Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Alikuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Aden Rage amesema kuwa Simba ina nafasi kubwa ya kuifunga TP di Mazembe Englebert ya DR Congo katika mchezo wao wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba inatarajia kuvaana na Mazembe Aprili 5 mwaka huu katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambako ataanzia nyumbani kisha kumaliza ugenini Aprili 12, yaani wiki moja baadaye. Simba ilifanikiwa kuingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuichakaza AS Vita kwa idadi ya mabao 2-1, hivyo inahitaji kujipanga ili kushinda katika mchezo wake huo ujao. Rage ambaye enzi za uongozi wake Simba aliwahi kucheza na Mazembe na kufungwa goli 3-2 uwanja wa Taifa mwaka 2011, amesema TP Mazembe kwa sasa haitishi kama ilivyokuwa zamani, hivyo Simba wakijipanga kisawasawa wanawapiga vizuri tu. TP Mazembe ya sasa sio ile ya zamani. Kwa sasa haipo vizuri, japo sina ukiangalia kwenye msimamo wa ligi yao ipo nafasi ya pili ikiwa imecheza mechi 25 ikiwa na pointi 58, huku AS Vita ambao tumewafunga wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 62 kwa wamecheza michezo 25. Ukiangalia mchezo wao wa mwisho walivyokutana na AS Vita ilifunga TP Mazembe goli 3-0, na sisi tumewatoa AS Vita katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo unaweza kuona jinsi hali ilivyo. Simba ni timu nzuri na ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi na kuifunga TP Mazembe. Kikubwa wachezaji wasibweteke na badala yake wapambane hadi tone la mwisho ili waweze kufanikiwa kushinda mchezo huo. TP Mazembe ya sasa sio ila zamani. Kwa sasa haina sapoti kubwa kama ilivyokuwa huko nyuma, na kwa kuwa rais wao Moise Katumbi yupo DR Congo, hivyo kuwa mbali na timu kimesababisha timu hiyo kuyumba. Hivyo nguvu ya mwanzo sio ya sasa, alisema Aden Rage aliyekuwa kiongozi wa zamani wa Simba Sports Club baada ya kuulizwa kuhusiana na kikosi cha Englebert ambacho ipangiwa kwenye robo finali na watakutana nao Taifa tarehe ya 5 mwezi wa Aprili, nazungumzia mwezi wa 4 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam katika robo finali ya kwanza. Baada ya hapo wataelekea kunako uwanja ugenini kwenda kukutana na TP di Mazembe Englebert. Baada ya hapo atafahamu nani anayetinga hatua ya nusu finali. Hii itakuwa inaambuliwa kutokana na ushindi wa nyumbani na ugenini, lakini pia swala la magoli pia hapa litatazamwa. Kwa hiyo Simba wana cha ziada cha kutazama katika michezo hii yote miwili, nyumbani pamoja na ugenini. Watakutana na TP di Mazembe Englebert ambayo walishawahi kuuzia wachezaji ikiwemo Thomas Ulimwengu, lakini pia Mbwana Ali Samatta ambaye alitokea Simba Sports Club na alionekana katika mchezo waliocheza na Englebert kunako dimba la Taifa. Baada ya hapo alipata nafasi ya kuelekea huko na sasa yuko Genk kule Ubelgiji baada ya kutokea pale na kuonesha uwezo mkubwa. Mimi naitwa Kevin Novo, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunaweza tukakutana hivyo. Alafu pia ukasubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Hakikisha una subscribe ili uweze kupata taarifa zote mbalimbali. Nikutakie wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Uwe na wakati mwema.